Ni wasaa mwingine tunakutana tena, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Zahara Abdullah. Mfahamu mwanariadha aliyekuwa akienda kushiriki mashindano bila kufanya mazoezi na baadaye anaibuka mshindi, si mwingine bali ni Transfora Mussa Ngimbuzi. Kabla hatujaendelea na makala yetu, tuwasikilize Kalipa. Wamekuja na mambo mazuri kwa wale wote waandishi wa vitabu na elimu mbalimbali. Wafuatilie Kalipa, utapata mambo mazuri zaidi. Lakini pia wale wote wanaopenda kusoma vitabu na kujifunza elimu pia.
Je, una maarifa unataka kuwafahamisha au kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki? Cast Life Purpose Academy inakusaidia kuwafikia sio kwa urahisi au gharama nafuu tu, bali kwa wewe kulipwa kwa kulingana na unavyotaka.
Kupitia Cast Life Purpose Academy sasa utalipwa kwa kuwashirikisha elimu na maarifa ndugu, jamaa na marafiki. Hakuna kikomo cha malipo zaidi ya ukomo unaoweka mwenyewe.
Jisajili sasa bure kupitia www.kalipa.co.tz au download app ya Kalipa kwa simu za Android.
Transfora Mussa Ngimbuzi amezaliwa Njombe, Tanzania. Ni mwanariadha chipukizi wa mbio za kati. Amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 11 1998. Alisoma shule ya msingi Ikuna Njombe na shule ya sekondari alisoma Josephine Girls. Alianza riadha akiwa shule ya sekondari akiwa kidato cha pili. Huwezi kuficha kipaji chako milele. Hii imetokana na Transfora alikuwa anaficha kipaji chake tangu akiwa shule ya msingi, lakini alipofika kidato cha pili uvumilivu ulimshinda, na hapo ndipo alipoanza kuwajulisha watu kuwa na kipaji cha riadha. Na alikuwa hafanyi mazoezi, bali alikuwa anashiriki mashindano tu na anaibuka mshindi. Shindano lake la kwanza alienda kushiriki Kibaha katika mita 5000 mwaka 2014 na alishinda. Aliendelea kushiriki mashindano mbalimbali. Mwaka 2016 alishiriki kwenye mashindano ya Umi Center yaliyofanyika Mwanza katika mita 5000. Na baadaye Transfora alimaliza elimu yake ya sekondari na alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT mwaka 2018. Mwaka 2019 akiwa JKT alijiunga na timu ya riadha ya JKT na kuanza kushiriki mbio za barabarani na nyingine. Alikaa JKT kwa muda wa miaka 4. Akiwa JKT alishiriki mashindano ya hapa nyumbani mbalimbali chini ya mwalimu Andrew Panga kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2021. Alifanikiwa kumaliza mafunzo ya JKT na kwa mwaka 2021 alishiriki mashindano matatu mfululizo ambayo ni mashindano ya Tanzania Championship yalifanyika Arusha katika mita 5000 na alishika nafasi ya kwanza, alimaliza muda wa dakika 17 na sekunde 9. Lakini pia alishiriki mashindano ya mita 1500 na alishika nafasi ya pili kwa kumaliza muda wa dakika 4 na sekunde 38. Vile vile katika mita 800 alishika nafasi ya pili kwa kumaliza muda wa dakika 2 na sekunde 16. Baada ya kumaliza mashindano hayo aliingia kwenye mafunzo ya upolisi, ili hali alikuwa anaendelea na riadha, na hapo alipata mwalimu mwingine wa kumfunza riadha ambaye ni Robert Steven. Alianza naye mafunzo mwaka 2022 hadi sasa. Transfora hajawahi kwenda kushiriki mashindano kimataifa kutokana na kubanwa na masomo, ila kwa sasa anajipanga na kujiandaa kwa mazoezi kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Bado anakimbia riadha, huku malengo yake ya baadaye anatamani aweke rekodi nzuri bora duniani katika riadha. Transfora hakukosa changamoto, ambapo muda wa kufanya mazoezi ni mdogo kwake kutokana na majukumu pamoja na vifaa, upatikanaji wake umekuwa changamoto. Huyo ni Transfora Mussa Ngimbuzi. Mimi ni Zahara Abdallah. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.